Awali ilijulikana kama Ruvuma Mission to the Poor and Disabled, ni shirika lisilokuwa la kiserikali lililoanzishwa tarehe 17 Juni 1997 na kusajiliwa tarehe 22 Novemba 99 ikiwa na namba ya usajili SO 10140. Na mnamo tarehe 3 Septemba 2018 shirika la PADI lilisajiliwa chini ya sheria mpya ya NGO Act ya 2002 na kupata hati ya ukubalifu namba 0795. Shirika lilianza na wanachama wa waanzilishi 13. Hadi sasa shirika lina wanachama wapatao 300, wanaume 113 na wanawake 187. Shirika lilianzishwa likiwa na lengo kuu la kuboresha maisha ya makundi yaliyosahaulika yakiwemo ya wazee, walemavu na ya watu wenye kipato cha chini kabisa Tanzania. Makao makuu ya shirika yapo Songea Angaza na ofisi ndogo nne, moja ipo Namtumbo na ya pili ipo Njombe, ya tatu ipo Mbinga na ya nne ipo Unangwa Songea. Mheshimiwa mgeni rasmi, shirika linatekeleza miradi mingi kwa sasa kwa kushirikiana na wafadhili mbalimbali na serikali. Miradi hiyo ni kama ifuatavyo. Moja, USAID Kizazi Kipya kwa ufadhili wa USAID kupitia PACT Tanzania toka 2017 mpaka 2021. Mradi wa malaria USAID Tulonge Afya kupitia TCDC kwa unaoisha 2018. Mradi wa wazee Revolving Animals na Fund Scheme HelpAge International, halafu na mradi wa ACT Phase 2 DFID kupitia HelpAge International ambao unaanza 2018 mpaka 2021. Kuna pia mradi wa msaada wa kisheria kwa ufadhili wa Legal Service Facility LCF kuanzia 2016 mpaka 2020 na mradi wa malaria USAID Boresha Afya kupitia Deloitte. Mheshimiwa mgeni rasmi, shirika la PADI lina malengo ya muda mrefu na ya muda mfupi. Malengo ya muda mfupi ni pamoja na kusaidia makundi tete kutegemea miradi inayofadhiliwa na wafadhili wa ndani na nje ambayo mingi hudumu kati ya miaka 2 hadi 5. Malengo ya muda mrefu ya shirika ni pamoja na kuanzisha miradi endelevu ikiwemo kuanzisha kampuni ya Padwing na kuwa na maeneo ya ardhi ya uwekezaji. Hadi sasa shirika lina eneo lenye ukubwa wa ekari zaidi ya 10 Songea mjini, kata ya Seed Farm, ambako ndiko makao makuu yatakapokuwa ya shirika. Shirika pia lina ofisi na ukumbi unaoendelea kumaliziwa kujengwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na hayo yote, kilichotukusanya leo ni miongoni mwa miradi inayotekelezwa ambao ni mradi wa USAID Kizazi Kipya. Mradi huu unatekelezwa katika halmashauri tatu za mkoa wa Ruvuma ambazo ni Songea MC, Songea DC na Mbinga. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi wa USAID Kizazi Kipya unafadhiliwa na USAID kupitia PACT Tanzania na unatekelezwa na PADI tangu Juni 2017. Mradi huu unalenga kuwafikia walengwa wapatao 35,037 ambao ni watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi pamoja na walezi wao. Hadi sasa tumefanikiwa kuwafikia walengwa wapatao 31,313 sawa na asilimia 91. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu unaendeshwa na wahudumu wa kujitolea, yani community volunteer, waliokubali kujitolea katika mradi wa USAID Kizazi Kipya ambao huwatembelea walengwa wa mradi walau mara moja kwa kila mwezi. PADI kwa sasa inasimamia wahudumu wa kujitolea wapatao 1017 kwa ajili ya mashauri ya watoto na wahudumu 67 wanaohudumia vikundi vya kiuchumi. Mheshimiwa mgeni rasmi, huduma zinazotolewa na mradi huu ni pamoja na: moja, ni elimu ya malezi na matunzo ya mtoto. Mbili, elimu ya lishe na tathmini ya hali ya lishe. Tatu, msaada wa kisaikolojia. Nne, ulinzi na usalama wa mtoto. Tano, huduma za afya. Sita, elimu ya mafunzo ya ufundi stadi ambayo ndio imeleta vijana hawa kusoma VETA. Saba, kuboresha hali ya uchumi wa kaya, na nane, kuwaunganisha watoa huduma na huduma nyingine kwa njia ya rufaa. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kipindi cha mwaka 2018-19 shirika la PADI kwa ufadhili wa USAID kupitia shirika la PACT limefanikiwa kutoa ufadhili wa mafunzo mbalimbali ikiwemo ushonaji, uungaji vyuma, ufundi magari, utaalamu wa masuala ya saluni za kike, mapishi, ufundi bomba, useremala na fani nyingine ambazo zimechaguliwa na vijana wenyewe katika vyuo vya ufundi. Kwa wale ambao wamechagua kusoma kupitia VETA Songea, waliwasili tarehe 16 mwezi wa 6 na mafunzo kuanza rasmi tarehe 18 mwezi wa 6. Jumla ya vijana 96 kutoka katika halmashauri tajwa zile tatu hapo juu wanapata mafunzo katika vyuo vya VETA Songea na VTC Mbinga, ikiwa 21 kutoka Songea Manispaa, 28 kutoka Songea vijijini, wawili kutoka Madaba na 45 kutokea Mbinga.